E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa, pamoja na wimbo wa kwake pamoja na D-Voice Haujanizidi, moja kati ya wimbo ambao ni pambe sana. Na hapa kuna hii video bwana, Zuchu akiwa anauimba huu wimbo kwa nyodo welweli na kuja na kuandika kwamba udugu unapata tabu kujichubua, tako huna Uturuki watakuwa. Haya bwana, D-Voice akaja akasema uzuri hera unazo, haujichubui wala hujibinui na uzuri hajakuzidi mbwa yule. Sasa D-Voice anamaanisha nani hapa? Huyu akaja akasema kwamba tumu Zuchu hapa, tumu Zuchu hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba atakoma mwehu yule, huyu ni Baba Levo by the way. Huyu akaja akasema kwamba mwehu atajuta. Kwa sababu kwamba nani huyo Baba Levo? Kwa sababu kwamba ngoja Mange Kimambi atuambie sisi wazee wa app. Zuchu akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona kama unajichamba mwenyewe Zuchu. Akasema kwamba sasa hela nazo sasa hela si anazo na hajichubui. Sasa kwamba Zuchu hela anazo, labda shida ni kalio. Sasa kwamba hela anazo na uzuri anao, alafu bebi wake Diamond Platnumz, unamjua Diamond wewe au Mondi Simba? Anasema yani Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba ila huyu Zuchu bwana, nyie ukimsikiliza vizuri utaelewa anamwambia nani. Huyu akaja akasema anamwambia nani? Sasa kwamba anamwambia Alia. Kwa sababu kwamba alafu kama kweli kwa sababu kwamba msikilize vizuri tu utajua. Kwa sababu kwamba nyimbo zake zote anamwambiaga, anamwimbiaga Alia. Anasema kwamba unajua Chibu bado anakula kwa Alia. Huyu akaja akasema pia kwamba sio Gigy Money kweli. Huyu akasema pia kwamba umbea wako tu umeenda shule. Kwa sababu kwamba Alia ni mzuri hajichubui, mbona hapo umefeli aisee? Maana hata pesa pia Alia anazo. Yakasema kwamba sio Alia atakuwa ni Joyce. Kwa kwamba che anasema ni yule wa kumpa stress mtu mpaka amuimbe. Kwani anasema kwamba che Gigy Money ni wa kumpa mtu stress mpaka amuimbe. Kwa sababu kwamba kwani Alia akaweka makalio ya bandia? Je, Alia hajichubui? Kwamba je, anasema kwamba kwani Alia akaweka makalio ya bandia? Je, Alia hajichubui na ana sura yake. So hapa watu wanahisi kwamba anayeimbiwa hapo atakuwa ni Gigy Money. Yakasema pia kwamba album rate 6 over 10. Akaja akasema kwamba if you are happy for Zuchu then use butter. Kwa sababu kwamba Zuchu umenenepa sana sasa hivi, unazidi kuwa mrembo sana mashallah. Huyu akasema pia kwamba shida mimi wananiogopaga. Anasema huwa anatamani kwamba shida mimi wananiogopa, huwa natamani ajitokeze mke mwenzangu anichambe kupitia huu wimbo. By the way, anaonyesha kwamba ni mchambe kupitia huu wimbo. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba hii ni kwa wale wanawake vijuso. Yakasema pia kwamba my favorite song Zuchu akicheka mie anacheka mara tatu. Unanipa raha sana Zuchu. Yakasema pia kwamba yani Zuchu bwana akicheka na furahi mpaka kupitiliza kicheko chake. Kwa sababu kwamba the Lioness wasisahau kuna vijora pia. Kwa sababu kwamba the caption though. Yakasema pia kwamba kama ex wangu mjinga yule. Yakasema pia kwamba kazi nzuri sana my sister. Tuliojaza simu zetu kwa albamu ya kwake Zuchu, tujuane hapa tafadhali. Taarifa iwafikia ambao hamna makalio na mnajichubua. Kwa sababu kwamba tusio kuwa na makalio, tumepata wimbo wa kufungia mwaka. Asante sana. Tunashukuru sana kijana mwenzetu Zuchu. Yakasema pia kwamba bora, anasema bora vijuso. Mbona vijuso? Yakasema pia kwamba unajua sana kipenzi changu. Kwa sababu kwamba kamwili kako tu baby huwa nakatamani sana. Kwa sababu kwamba the queen haujawahi kupoa. Unajua kupromote nyimbo zako. You are the queen of Bongo Flava. Yakasema pia kwamba mtu unatamani umtumie mtu ila kwamba mtu unatamani umtumie mtu ila atakuona Mswahili. Yakasema pia kwamba jamani, Dazhura kipenzi anasema kwamba wacha tu na mimi nitafute pesa. Hii yani hii inaitwa to whom it may concern. Anasema mstari wa kwanza usipokuhusu basi wa pili lazima ufiti.
So hii hapa anasema kwamba eti wimbo wa Zuchu bwana ni kwa ajili ya wote. Anasema mstari wa kwanza usipokuhusu lazima wa pili utakufiti. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba timu Uncle T sio sasa kwamba yani wakwe na mawifi Nongwa hajatuimbia bado. Anasema kwamba yani wakwe na mawifi Nongwa hujatuimbia bado. Anasema mtaani tunateswa sana na ndugu wa mume, tunataka wimbo. Da, haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa huna makalio kwamba ukiwa huna makalio na makasiriko na ukamsikiliza Zuchu vizuri utajua ni nani ambaye anaimbiwa. Akasema pia kwamba atakuwa ni Hamisa huyo ndo kamwimbia hapo. Akasema kwamba Zuchu chu chu kwa kwamba kwani wewe dada yangu Zuchu mbona sioni kalio? Akaja akasema kwamba ako na hela. Kwa sababu kwamba mwenye hela hajitangazi mbwa wewe Zuchu, bali pesa hujitangaza kenge wewe. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje? Hii nyimbo ina watu wake, ngoja tuone. Kwa sababu kwamba huyu aliyechambwa humo ni Gigimana ise. Kwa sababu kwamba shogangu Zuchu kamwili kamekupendeza. Kwa sababu kwamba gari ya Eliud. Huyu akasema pia kwamba Zuchu anaomba hata kazi ya kuchoma pedi zako. Kwa sababu kwamba sasa umejuaje kama haja kuzidi utamu au mlionjana wenyewe kwa wenyewe? Sasa kwamba wajuaje mume mwenyewe husema. Nakupenda sana mdogo wangu Zuchu kipenzi, hongera sana kwa jitihada zako, but one thing I should say or advise as your loving partner, anasema it's either your management or people around you. Anasema hivyo wanavyokubrandi wako sexualized mno. Anasema soon you will become an object, and when woman in an object or become an object, kwamba or become and object loser. Lakini hapa alikuwa anamaanisha labda an object loser. Kumbuka wapi Lil Kim, Foxy Brown, Minaji, Raisi na wengine. Anasema don't be too sexualizer people. Will forget your music and focus on your body and appearance, which will shock and stress you soon in the future. Anasema keep us on music and not otherwise. Anasema like what you are a great mom Didi. Anasema music talks more than sexuality. Anasema otherwise hongera, albamu yako ninayo, Mzaramo mie. Kamtagi hapa Zuchu.